Cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerejea salama nyumbani. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Maandalizi kwa ujumla yanaenda vizuri.
Kocha, mwendelezo ni kitu kizuri kwenye mpira na kwa timu kwa ujumla. Umetoka kushinda dhidi ya Dodoma kuelekea mchezo wa Azam ambao ni moja kati ya mchezo mgumu. Wewe pamoja na kikosi chako kiufundi zaidi mnajipanga vipi kuhakikisha mnaendelea na mwendelezo mzuri?
Kikubwa kama ulivyosema, kila tumetoka ugenini tumerudi nyumbani, lakini tunakutana na timu ambayo ni timu bora, timu nzuri, imefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote sisi tumejipanga vizuri. Kama unafahamu kwamba hatujawa katika position nzuri sana, bado tuko chini, tutapambana kule kusogea juu na sisi. Kwa hiyo nadhani kwa kiufundi watu wategemee kuwa na mchezo mzuri kesho, hakuna kingine.
So coach, mara baada ya mchezo wa mwisho kumalizika, ulisema kwamba unaiona nafasi kubwa sana ya Pamba kubaki ligi kuu. Ulikuwa unajiamini kwa kiasi kikubwa sana. Usajili wa dirisha dogo umekuongezea nguvu kiasi gani kwenye imani yako ya kuibakisha Pamba ligi kuu?
Kwa ujumla usajili nadhani kwenye dirisha dogo umeleta tija kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu timu imekuwa na ushindani hivi sasa. Kila position unakuta kuna wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni ushindani ambao unapendeza kwenye timu ya Pamba. Kwa hiyo nadhani kama tulivyosema, tunapambana kuhakikisha kwamba Pamba haishuki daraja, hakuna kingine. Nadhani timu ambazo ziko juu yetu ziko kati. Kuna 17, 11.17, 18, 19, 20, 21. Kwa hiyo hatuko mbali sana. Kwa hiyo maana ukicheza mechi mbili tayari mwakuta. Kwa hiyo na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunazifukuza hizo timu ambazo ziko juu yetu.
Kocha anasema timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwako kuelekea mchezo wa kesho, tutarajie kuona bado ukiendelea kujaribu kubadilisha wachezaji ili kupata muunganiko mzuri kwenye kikosi chako?
Itategemea kama nilivyokuambia, kile dana wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nategemea, najua tumecheza mechi juzi, tumepumzika jana yenyewe tukawa tuko safarini, tukaingia hapa, tumerudi, so tutegemea.
Sawa kocha, licha ya kupata matokeo mchezo uliopita na Dodoma, tuliutazama sisi tukiwa kwenye TV, tuliona makosa mengi umaliziaji wa nafasi. Takriban nafasi 5 ambazo mliweza kuzipata zilikuwa za kuscore, lakini ilishindikana. Tunaenda kwenye mchezo mgumu wa Azam, nafasi moja unatakiwa ufunge, ukikosa basi imepoteza kurudi. Nini maandalizi kuhusiana na swala hilo?
Maandalizi ya muda mfupi kama ulivyosema, nadhani training hasa ni tunafanya leo kuamkia kesho game, ndio kutokana na ratiba hakuna namna, lakini kikubwa tumejaribu kuwaeleza vijana kama ulivyosema, kweli tulitengeneza nafasi, tulikuwa na uwezo wa kupata goli 3 mpaka 4 pale, lakini uzuri kwamba nashukuru kwamba tumeweza kupata goli moja, so ni kitu kizuri, lakini kikubwa tunajaribu kufanya masahihisho, na leo tuko kwenye mazoezi ya mwisho ili tuone penye mapungufu tuongezee kidogo.
Mwalimu, umesema ulicheza mechi juzi, lakini pia umesafiri kutoka Dodoma kuja Mwanza. Kuna uchovu, inaonekana itakuwa ni kikwazo kuelekea kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Uchovu utakuwepo kiasi, sio kwamba kwa sababu na wenzetu nao japo wamesafiri, wenzetu unajua wanasafiri na vyombo na flight, lakini japo sisi tunasafiri na basi, uchovu utakuwepo, lakini sio mkubwa sana kivile. Tunategemea kwamba nadhani kama alivyosema wachezaji wako wengi, sio kwenye timu yetu sasa hivi, kikosi kipana. Kwa hiyo tunategemea wale ambao pengine tutaona wako katika condition nzuri, tutawapumzisha wachezaji wengine, na tegemea hao ambao pia watapata nafasi, tunategemea watafanya vizuri.
Wewe ndo unawakilisha wachezaji kwenye mchezo wa kesho.
Yeah.
Tuambie, licha ya safari na mchezo uliopita kupata ushindi, nini ambacho mnakitarajia kwa siku ya kesho kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunatarajia ushindi mechi ya kesho, kwa sababu tumejipanga kila mechi ili kombe letu sasa ni fainali, mpaka tuhakikishe Pamba inabaki kwenye ligi kuu. Hayo ndio malengo yetu kuanzia hizi mechi, kuanzia mechi ya Dodoma mpaka mechi zinazoendelea, kwamba tupambane tupate ushindi wa kila hali na mali ili Pamba ibaki ligi kuu.
Sasa mlezi wa timu ameweka wazi kwamba kuna bonus kwenye kila mchezo, kwenye mechi ambazo mtacheza, ushindi na sare kuna bonus. Kama wachezaji inaongezea hari kiasi gani kuongeza juhudi zaidi kwenye mechi zinazokuja hususan mchezo wa kesho?
Inatuongezea motisha kubwa, lakini sisi hatuangalii sana hiyo kwa sababu hii ni kazi yetu. Kwa hiyo tukicheza, tukishinda, tukipata bonus, tusipopata, kikubwa sisi tunataka tuone Pamba imebaki.
Mnaenda kukutana na Azam, ni mchezo mgumu. Azam pia wako vizuri. Nini ambacho nakwenda kuhakikisha wana Mwanza wako nyumbani wanaondoka na furaha?
Azam timu nzuri na tawaheshimu, ila tutapambana Tutapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, sababu mpira unaamuliwa na dakika 90, iwe timu kubwa, timu yoyote. Kwa hiyo sisi tumejipanga wana Mwanza kesho kuwapa furaha kubwa, kuwapa furaha, kuhakikisha kwamba kesho tunatoka na ushindi na hakuna kingine.
Zungumza na mashabiki kuelekea kwenye mchezo.
Tunaomba mashabiki wa Pamba walikuwa ndani ya Mwanza na vitongoji vyake na nje ya Mwanza waje kutusapoti vijana wao, waje kutusapoti, waje kwa wingi kuanzia mechi ya kesho tukiwa nyumbani mpaka mechi zinazokuja, ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu uwepo wao ni moja ya faraja kwetu na kututia nguvu vijana wao, kwa sababu najua Pamba ipo kwenye hali gani na kutupa kwenye wakati gani. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa, jitokeze kwa wingi, tuje waje kutia nguvu, na sisi tukiwa uwanjani tunapambana, tuweze kuwapa furaha wana Mwanza na wana Pamba wote.
Kiufundi mwalimu ameshazungumza, lakini pia mwakilishi wa wachezaji kwa maana Maji Mengi ameshazungumza. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, kazi ambayo imefanywa na uongozi wetu kwenye kipindi cha dirisha dogo ni kazi kubwa, ni kazi nzito sana, kuanzia kwa mlezi wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Bwana Kiomoni Kibamba na viongozi wengine wa timu wamefanya kazi yao nzuri sana. Sasa kinachofuata ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kuunga jitihada ambazo zimefanywa na uongozi wetu kuelekea kwenye michezo yote ambayo imesalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho tuna mchezo mzuri, tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC, hakuna asiyefahamu ubora wao, lakini ukweli ni kwamba alama tatu kwenye mchezo wa kesho ni kitu ambacho tunakihitaji kuliko ni kitu kingine chochote. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho, VIP A ni shilingi 10,000, VIP B ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 2,000. Kesho ndio siku pekee ambayo Azam FC wanakwenda kutujibu ile sare pale Chamazi waliipataje. Asanteni sana. Kama kuna mtu ana swali, karibu.
Moze, kwa jinsi ambavyo timu imepata matokeo katika mchezo uliopita ndio ambayo inaongeza hari na motisha kwamba Pamba Jiji sasa inarejea kwenye ubora na itabaki ligi kuu.
Malengo sio kubakia ligi kuu. Malengo ni kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri kunako msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo swala la kwamba kufikiria tu kubaki ligi kuu mkaishia hapo, hapana. Tuna malengo ya kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ukijipa malengo ya kusema unabakia ligi kuu, maana yake hapo unategemea kumaliza sio nafasi ya 13, ya 12. Tulipo sio sehemu salama, tulipo sio sehemu nzuri. Kwa hiyo kwa pamoja tunapambana kuhakikisha huku tuliko tunatoka kumaliza kwenye nafasi ambayo ni nzuri zaidi, na hatuna malengo ya kusema tunabakia ligi kuu peke yake. Tunataka tuwepo kwenye ligi kuu na kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kwa hivi sasa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.